Baada ya siku ya jana Simba kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Ruvu Shooting, hii leo Yanga wanashuka dimbani dhidi ya Tanzania Prisons kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kocha Nasreddine Nabi hii leo moja kwa moja atakuwepo kwenye benchi la ufundi la klabu ya Yanga baada ya adhabu yake kuweza kumalizika. Amekuja na mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-5-1. Kwenye mchezo wa hii leo moja kwa moja golini yupo Djigui Diarra. Djigui Diarra tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo anacheza kwenye nafasi hiyo kwa umahiri wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
Focus! Today, when you walk into that arena, there is no holding back. There is 110% effort.
Beki wa pembeni kulia Juma Shaban.
There is maximum commitment.
Juma Shaban mchezo uliopita hakuweza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hii leo kocha Nasreddine Nabi amemrejesha kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga.
There is no
Hivyo tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Asisti 4 ndani ya msimu huu, mabao 3 ndani ya msimu huu ni ubora mkubwa kwa eneo ambalo analicheza. Lakini pia Kibwana Shomari yupo pembeni kule, beki wa kushoto. Bwana mdogo Kibwana Shomari tunafahamu ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo, ni mtulivu, hivyo kama kawaida anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Mabeki wa katikati Dickson Job. Dickson Job tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu alivyokuwa ni mtulivu, amekuwa ni beki ambaye amekuwa hana mzaa kwenye eneo hilo, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Lakini pia kwenye eneo hilo hatakuwa peke yake, atakuwa na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia hakuweza kupata nafasi kwenye mchezo uliopita, hakuweza kuanza yani kwenye kikosi cha kwanza, lakini hii leo kocha Nabi amemrejesha moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo ndivyo mambo yatakavyokuwa, yani eneo la ulinzi la Yanga. Wakati huo eneo la katikati kiungo mkabaji, lakini pia kiungo mchezeshaji na pamoja na kiungo mshambuliaji Yannick Kibangala atakuwepo moja kwa moja kwenye eneo hilo. Yannick Kibangala tunafahamu ambavyo anacheza kwa ufasaha mkubwa akiwa yupo kwenye eneo hilo, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Wakati huo hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atakuwa akisaidiana na Khalid Aucho ambaye atakuwa na kazi mbili, yani kukaba pamoja na kuchezesha wachezaji wa mbele. Eneo la kiungo cha juu ni Feisal Salum Toto, Fei Toto, yani kiungo mshambuliaji. Fei Toto tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu namna ambavyo alivyo ni mtulivu, ni kiungo ambaye yupo kwenye uimara wa hali ya juu. Msimu huu ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, mabao 5 msimu huu, hivyo tayari ni moja ya kiungo ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Wakati huo kulia, winga wa kulia atakuwa Jesus Ducapel Moloko. Jesus Ducapel Moloko tunafahamu pia licha ya kurejea bado ule ubora wake wa moja kwa moja hajaweza kuonyesha kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini bado kocha Mohamed Nabi amekuwa akimtumia kwenye michezo kadha wa kadha, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa na msaada tofauti tofauti ndani ya kikosi cha Yanga. Wakati huo winga ya kushoto atakuwa Saido Ntibanzokiza. Saido Ntibanzokiza tunafahamu namna ambavyo alivyokuwa kwenye ubora wa hali juu sana, amekuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, ni kutokana na namna ambavyo amekuwa anakimbia na mpira, anaelekea sehemu sahihi, hivyo moja kwa moja anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo mshambuliaji wa mwisho atakuwa ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala Mayele tunafahamu namna ambavyo amekuwa akijituma kwenye kikosi cha Yanga, namna ambavyo amekuwa akifunga mabao, namna ambavyo amekuwa akiwa anacheza kwenye maeneo ambayo yanamfanya awe huru na kuipa msaada kikosi chake cha Yanga. Yeye alisema kwamba kitu ambacho anakitazama ni kuiona Yanga inafanikiwa. Eneo la ufungaji ni kama ni sehemu ya pili tu, hivyo itokee au isitokee, yeye ana shaka, ili mradi anachojua anafunga, anaisaidia timu. Na hicho ndicho kikosi cha kwanza hii leo kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, mfumo wa 4-5-1 kama nilivyokuambia. Golini Djigui Diarra, 2 Juma Shaban, 3 Kibwana Shomari, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Yannick Kibangala, 7 Jesus Ducapel Moloko, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Feisal Salum Toto, 11 Saido Ntibanzokiza. Kwa kikosi hicho Yanga hapo baadaye watatoboa mbele ya Tanzania Prisons maafande hao, au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia.